Kasako TV, we make it happen.
Asante sana mtazamaji wa Kasako TV. Mimi ni Charles Msambia Elengelela. Leo tunakuletea pambano kali na la mwisho kabisa kwenye awamu hii ya makundi. Timu ya R1 wanapepetana na Mana Kali Wembe. Mama, wanapatikana mashariki kabisa ya kambi. Bila shaka wameingizwa sasa ndani ya uwanja. Nani mbabe? Nani atakayechukua pointi tatu? Ya refari wakati ni Valente. Sorry, ngoja tuone nani ambaye atakayekuwa mwamuzi kwa siku ya leo au Pilato. Subiri tuone atakuwa nani au photo official atakuwa ni nani. Bila shaka timu ya Mana Kali wamesimama wachezaji wazuri sana ukiangalia, ambapo kikosi chao kinalindwa na bwana Etolo Degea, ndiye kapteni tena namba 1, Arkola Hussein Dunia, Espoir Sadiki, Mateo Biamungu, Ramadhani Masa, Imani Jean, Sahidi Delfe, Etongano Asokolo Espoir, Chabangwana pamoja na Merci. Ya, bila shaka kikosi cha R1 kinasimamiwa na Asumani Ninga, Sadiki Saleh, Anania Aleka, Lwama Teo, Isenda Kashindi, Jedon Ndume, Kakozi Makoma pamoja na Zakayo Ekamba. Bila shaka mtazamaji, leo tutaona kandanda nzuri pamoja kwamba kuna katope, lakini ndio hivyo tena, udongo tayari umekwisha kaa vizuri. Mvua ilipiga na saa 7 ile Afrika Mashariki, lakini naona hali ya hewa bado ni nzuri tu, pamoja kali hali ka baridi baridi, ndio hivyo tena mazingira hapa kwetu. Bila shaka mtazamaji, tayari vikosi timu ya R1 wanapata picha pamoja hapa wakisimama kwa staili yao fulani hivyo amazing. Tumeze mate kidogo, tunakuja kurudi tena. Okay, mtazamaji wa Kasako TV, tayari kandanda limeanzishwa na mali ipo miguuni mwa timu ya Mana Kali Senda amepoteza. Wanaanza vizuri kabisa 18 Imani Jean. Zungusha kidogo kwake Etozo namba 8 Sokolo. Anazunguka nao maana sasa wanakwenda tuliza vizuri, anafinya mtu amewekwa chini hapa. Arkola Hussein Dunia. Haya bwana. Bila shaka mambo ni mazuri sana. Kocha wa R1 akiwa ni Kadafi ambaye aliwahi kuichezea timu ya R1, sasa hivi yupo kwenye veterani. Na kocha wa Mana Kali historia yake bado sijaipata, lakini bado najaribu kupekua pekua kwenye maktaba hapa ili niweze kupata ratiba zake. Aliwahi kuchezea timu ipi? Kocha wa Mana Kali Hari Abamba. Haya, free kick inachongwa vizuri, Netozo cheza vizuri, goalkeeper Asumani Ninga anaanza haraka haraka huko akintafuta Methode Isenda. Senda Methode bado chonga chini chini akintafuta Gedre, lakini amedhibiti vizuri kabisa hapa namba 5 Espoir Sadik kwenda mje na kurusha kuelekeza upande wa timu ya R1. Imani Jean anamwachia Espoir, anarusha haraka haraka huku Sadiki Saleh Varani amepoteza, umekwenda nje na kwa kurusha tena, faida kwa timu ya Mana. Cheza vizuri Espoir Sadiki. Espoir shusha pembeni hapa, cheza vizuri kabisa hapa Chabangwana, haraka haraka kabisa na Saidi, bado twende vizuri tena Chabangwana ngena Chabangwana gonga bonge la tobo. Refa anasema ni fair challenge ambayo ni Valante Kasi Isenda Kasi tena namba 8 namna gani Kashindi amesukumwa na kuwa ni foul. Haya, chonga mpira ule vizuri kabisa, cheza kwa kichwa, Itozwa anaufuata lakini amedhibitiwa kabisa pale na Bahila Taifa. Anaanza nyuma tena huku kwa Kilwama Stumai, Cheza vizuri, gonga chenga nzuri hapa, lakini 18 Imani anakataa. Imani anao bado, gonga pembeni kwake Tuzo. Amekula chumvi wa kutosha Tuzo. Alianza kucheza kitambo sana, akaelekea D1 tena akarudi kwenye timu yake ya Mana Kali. Shusha vizuri huku kwake Espoir. Wanaanza vizuri. Ramadhani Masa anacheza na golikipa wake Etolo Degea. Etolo anachonga pembeni huku. Tulizwa vizuri, bado wanaonana vijana wa Mana Wembe. Unainua haraka haraka huku kwa kutafuta nambari 22 27 Mercy Kiza. Amekwenda na homje, unakuwa na kurushwa. Faida kwa Mana Kali. Haya, wanarusha haraka haraka, wanaanza vizuri. Etozo anza tena huku. Bado Mana wanakwenda. Mana wanasonga, anachonga vizuri, anagongwa kichwa. Twenda vizuri, unaokolewa na Varani. Bado tabu ipo pale pale chini chini, unakataliwa. Sogeza tena heda pale. Wanakaa vizuri. Teofile Bahila. Chonga vizuri huko, lakini amekataa kabisa Imani. Haya, wanakwenda vizuri. Chabangana wekwa chini, ni free kick. Hey. Mambo ni hatari. Mambo ni yente yente. Wanaanza vizuri vijana wa Hari Abamba. Free kick inagongwa kuelekezwa upande wa timu ya R1 Africa Sport. Sipo mwenyewe, nipo na Seli. Anaweka mambo kwa vizuri. Haya, free kick inachongwa vizuri, tazama. Sitohunga hunga vitu. Haya. Kipwenga kimepulizwa, 1 2 3. Chonga vizuri kule. Oh, cheza kwa kichwa. Ah! Namna gani Marsi? Hey. Wasipokaa kwa makini. Hey. R1 wajipange vizuri sana. Da. Hey, hey. Haya bwana. Wanaanza huku namna gani wamepoteza. Saidi amejaribu shambulio lile pale lakini ameshika vizuri Asmani Ninga. Luama. Aleka. Cheza huku lakini hakuna mtu. Anaufuata kwa kasi sana mchezaji wa Mana Kali. Unasogezwa pale. Chonga mpira ule pale lakini unatolewa nje. Unakuwa na kurushwa na Anania. Na kurushwa kuelekezwa upande wa timu R1. Mana Kali ni timu ambazo zina historia nzuri sana. Hata ukiangalia mafanikio yao ni mazuri. Chabangana cheza huko lakini anavutwa vutwa. Ameutoa mje na kurushwa kuelekezwa upande wa timu ya Mana Wembe. Timu ambayo ina historia kubwa sana. Walianza timu ambayo ilikuwa ikiitwa Mana Day. Alafu wakaungana na timu ambayo ilikuwa inaitwa KLM ya pale MA, NA pamoja na EAR. Wakabadili wakaitwa Alliance de Force. Wakajiengua mpaka dakika hii wanaitwa Mana Kali. Kasi. Historia kidogo ya timu hiyo. Nasogezwa kule lakini unafuatwa kwa kasi sana. Masa Ramadhani anatoa mji unakuwa ni wa kurusha kuelekeza upande wa timu ya Mana Kali. Aya, asante. Isenda Methode bado anachanganya miguu ile pale. Kasi anamuona tena Isenda hatari ndani ya box. Isenda! Getre! Getre! Adui namba 1 wa magolikipa. Kipenzi cha nyavu. R1 wametangulia. R1 wamegeuza ubao.
Moja kwa R1. Manakali wanashangaa, Manakali hawaamini. Mashambulizi mengi sana ambayo wamefanya, lakini hayakuzaa matunda. Moja tu ya R1 imetikisa nyavu. Isenda aliutenga vizuri sana, akauweka vizuri, hakucheza kabisa mtoto huyu Gedre. Gedre ni hatari, Gedre anaaminika, Gedre ni mtoto hatari sana huyu. Bao moja kwa timu ya R1. Mchezo wao na Onze Rapid. Tena huyu huyu aliachia mikwaju mitatu moja kwa moja, na hii ya kwake ni ya nne, nikiwa anatangaza bao moja kwa timu ya R1. Manakali bado hawajapata kitu. Ngoma limeanzishwa na hiki ni kipindi cha kwanza, dakika ikiwa ni ya 8 tu, ubao tayari umekwisha andikwa. Haya, wanaanza vijana wa Manakali, bado wanasema kwamba mchezo ni mbichi huu, mchezo bado upo, dakika bado ni nyingi sana. Wekwa chini, inakuwa ni foul. Amechezewa mazambi Saidi Defe. Uwanja umechangamka, kumeanza kuchangamka zone ya 14, lakini mashabiki wa R1 kama vile bado hawajaamini amini eh? Imani Jean sogeza pembeni pale, lakini amekataa. Kasi chonga vizuri kabisa Teofil anausogeza kule Teofil Bahila, lakini hakuna mtu. Goalkeeper Etol De Gea ameunasa mpira ule pale vizuri. Pale South Africa kuna mchezaji ambao waga anapiga sana, natakaga sana kuchomekea, Chivaviro. Ukimwangalia vizuri na kinda huyo ambaye anavalia namba 5 Espoir Sadiki, kama anataka kufanana, ila ushangiliaji wake wa bao huwa unaniumiza sana, unanikosha. Haya, wanaanza Itozo, weka pembeni huko kwa Arkol amepoteza mali ile pale. Haya, wanaanza tena vijana wa R1. Teofil Bahila cheza pembeni huku kwake Anania, anauinua bado hatari, chonga vizuri kabisa Zakayo, offside. Alikuwa tayari amekwisha jenga banda. Wanaanza haraka haraka, Etozo anauinua mpira ule pale, namna gani Espoir Juma aliunawa mpira. Haya bwana, inua kwa kichwa pale, lakini unakataliwa. Katikati Anania gonga heda, tuliza vizuri katikati uwanja, maana wembe sasa. Imani gonga pembeni huko, lakini amekataa. Gonga chenga nzuri, hey, Zaka Kakozi sogeza tena huko, nakataliwa. Haya, Espoir Sadiki amekataa, anakwenda sasa Zakayo Ikamba, unatolewa nje na Dunia Hussein Arkol Saidi Delphin. Akina Delphin wengi kwenye huu mchezo. Mpira unakuwa ni wa kurusha kuelekeza upande wa timu wa Manakali. Siku moja natamani na mimi niingie viwanjani, nitacheza mchezo wangu wa mwisho, niache na haga mashabiki wangu. Asokolo, watu wafupi bwana, wana kelele hao. Ukiwa mrefu sana shida. Alcohol sasa chonga vizuri mpira ule pale, lakini nani anakataa. Haya, anasogeza tena kule, anakwenda Zakayo Ikamba, anafuata lakini Getrey ameuwahia mpira ule pale. Gongwa buti nzuri sana, kiatu cha ushikaji kile. Ni free kick inagongwa kuelekezwa upande wa timu ya Mana Wembe. Manakali, jukwaa la Manakali. Ukichanganya na hichi kibaridi ni hali tete. Haya bwana, watajua wenyewe. Jukwaa la nne pale namuona mzee mtu mzima D dolari anakula shavu tu. Haya bwana, hebu tazama free kick inagongwa na Etolo Dege anapanga ukuta wake vizuri pale. Tazama uone, Moja mbili tatu, anachongwa vizuri mpira ule pale. No, cheza vizuri golikipa. Oh, hey. Cheza kwa kichwa. Bado unaokolewa vizuri sana. Da. Chonga vizuri kabisa lakini Tol De Gea yupo macho. Halali. Foul. Espoir Sadik. Naanza pembeni hapa kwake Imani Jean. Anza tena nyuma huko kwake Masa Ramadhani. Masa pembeni kwake Tozwa Sokolo. Anauinua kule kwake Arkola. Tuliza kwa kifua. Bado anao. Dhibiti mali ile pale. Anaangalia kwa kwanza. Anza pembeni kwake Tozo, anajaza majaro safi huko. Hatari. Shika vizuri golikipa Asumani Ninga. Ni hatari kweli kweli. Mambo si mabaya. Makocha wa timu zote mbili wanavaa magodio. Unajua godio wewe? Unaijua gambuti? Haya bwana Teofil Bahila umetolewa mjo na kuwa kurusha kuelekeza upande wa timu ya Manakali. Anania anarusha haraka haraka pale. Cheza vizuri kabisa Teofil Bahila. Anaondoka kuntafuta Getre. Anafuata Ramadhani, cheza kwa kichwa. Nacheza na golikipa wake anaushika vizuri kabisa De Gea. De Gea anaanza pembeni hapa kwake Ramadhani. Masa pembeni. Anauchonga vizuri huku Varane anakataa. Eno Kinonga chonga kwa kuntafuta Getre, hatari. Hana namna gani? Offside, amekwisha jenga banda Zakayo Chamba. Hayo anaanzishwa haraka haraka tena huku, gonga kichwa. Itozo anaumiliki vizuri mali ile pale, nasogeza huku. Haya, wanakwenda sasa Mana Wembe. Gonga pembeni kwake Sahidi Delfe. Inua! Oh! Shoot off target, unakwenda juu na ni goal kick. Ulikuwa umeona wapi? Hey. Haya bwana. Kibaridi hichi ni hatari. Namna gani Lwama cheza na golikipa wake anauokoa vizuri Asumani Ninga. Gonga kwake Getre. Sogeza kule. Bado anazongwa zongwa. Unainuliwa kule na namba 4 Shabangala anauinua huko, unachezwa heda. Shika vizuri kabisa golikipa Ninga. Hali ya hewa ni nzuri sana. Nimefurahi sana na hii hali ya hewa. Ikiwa jua bwana da. Anaumiza kichwa. Cheza haida vizuri kabisa pale Marcola. Sogeza tena kingine pale Teofile Balhila le kapitene. Etozo anadundisha mpira ule pale. Taka kugonga dandadana, mali imechukuliwa ni foul. Haya, wanakwenda vizuri. Arkola gonga chenga kwanza, lakini amekataa. Arkola bado anao, nazongwa zongo kabisa na Zakayo. Ni wakurusha kuelekeza upande wa timu R1. Haya, wanarusha haraka haraka pale. Merci kwake Arkola. Arkola bado anajaribu kutishia tishia. Anza nyuma kwake Etozo. Etozo da. Ameshiba yule. Wekwa chini pale ni foul. Na gongo kuelekezwa upande wa timu ya R1. Analalamika Etozo, kwa nini utoe kadi bwana? Au haujaja nazo? Haya ni foul na gongo kuelekezwa upande wa timu ya R1. Mwambie ni piga direct. Chonga vizuri mpira ule pale. Chezo kwa kichwa. Hatari ndani ya box unachezwa ila. Ona namna gani? Da. Goal kick. Wameweka jaribio kubwa sana vijana wa Manakali, lakini alijazaa matunda. Hey. Hali ni nzuri, hali ya hewa. Mchezo ni mzuri sana. Mambo yapo vizuri. Panda bado anajizungusha zungusha hapa.
Kapoteza hela huyo au vipi? Si Odes, Zedon anamtazama mtazama tu. Zedon, nena jambo fulani, sema kidogo. Hey, haya sasa jaribio lingine R1 sasa anakwenda Isenda Methode, gonga chenga kwanza, Isenda gongo kiwiko pale, refa anasema free kick. Free kick inagongwa kuelekezwa upande wa timu ya Mana Kali, na wamemzingira kabisa refa Valante hapa, vijana wa Mana Kali wakilaumu mtu kama Ali bwana, kwa nini tumwachie? Alipushiwa tu kidogo, ilikuwa ni fair challenge. Alikuwa amechomoka kama mshale vile, afu anamuita anaitwa Wache. Amenionyesha kidole gumba tu hapo, kina maana yake kile. Vijana wa Mahuzo jana walilala na viatu. Mpenda na kati ya bedi. Haya, free kick inachongwa vizuri kuelekezwa upande wa timu ya Mana Kali, na amesimama pale kipande cha mtu Jedon Ndume. Ukuta unawekwa vizuri na Dekea. Watu wanne, watu wangapi? Wanne ndio, akiwa Chivaviro pale. Jedone Ndume, tazama tuone. Haya, free kick hiyo sehemu hatari sana, ikivuka huo ukuta hapo ni hatari. Jedone cheza vizuri goalkeeper, ni pale pale alipokuwa Dekea. Haya, twende vizuri kabisa pale, unaokolewa Alika, twende vizuri pale, chonga vizuri kabisa pale Sadiki, namna gani? Cheza vizuri goalkeeper, ameanza na mchezaji wake pale Ramadhani, inua huko akimtafuta nambari 22, amepoteza mali ile pale Anania, chonga huko akimtafuta Isenda, hatari Isenda, namna gani? Cheza vizuri goalkeeper. Ah! Hey, hey. Senda anafyatuka, wewe makini sana na mchezaji huyo.
Tozo kule chini, tozo, shuka kule, shuka kule.
Na Varani rusha haraka haraka kwa Kisenda, amechukuliwa mali ile pale na Imani. Imani bado anazongwazongwa. Imani ja anza nyuma tena huko pembeni kwake Said Delfe anajaza vizuri huku kwake Chabangala, hatari, wanakwenda sasa, wanakwenda sasa, namna gani? Ramadhani gonga huku, lakini gongwa heda. Refa anasema ni fair challenge. Isenda Methode amemwacha Sadiki. Varani bado anao, anauinua huku, gongwa kichwa kizuri pale na Ramadhani, unasogezwa tena huku 18 sasa. Imani namna gani? Bado nipiga nikupige pale. Varani Enoki Inonga gongwa kichwa na mchezaji upo chini. Senda anautoa nje, unakuwa na kurusha kuelekezwa upande wa timu R1 na mchezaji wa R1 yupo chini pale, ligongwa kiatu cha ushikaji. Kadafi pia na Alonso wameaminika, wamepewa mzigo huu wautue salama, walichoambiwa na wazee wakilete. Okay. Espoir anarusha mpira ule pale, Anania anatuliza kwa kichwa, Anajaza huko lakini unambabatiza mtu anania tena. Gonga tena kichwa kingine. Hatari sasa Saidi. Nazongwa zongwa pale. Kwa chini. Hey, haya. Refa anasema ni fair challenge. Na yupo chini mchezaji mwingine wa R1. Hey. Pressure ni nyingi kwenye huu mchezo. Mchezaji ana Mazambi anamuita Espoir Sadiki. Naambiwa tuliza mchezo, tuliza mchezo. Mpira sio vita. Tucheze boli kijana. Kadafi alikuwa akitoa maelekezo kwa wachezaji wake. Haya, namna gani Imani? Ramazani anaanza na golikipa De Gea. Naangalia ataanza wapi? Anaurudisha kule kule, piga vizuri kabisa. Tuliza vizuri pale. Unakolewa na Inoke. Unatangulizwa kule lakini shika vizuri De Gea Etolo. Anaanza haraka haraka huko kwake Arkola Hussein. Akola Hussein. Anauchonga vizuri kule. Haya, wanakwenda sasa. Ramazani kwa chini nini? Ah. Hey. Aha. Nakuwa ndondo hii. Da. Ni hatari. Haya bwana. Okay, wanaanza vizuri. Chabangana. Chabangana bado anao. Weka mtu vizuri pale. Anza nyuma tena huku kwa Ketozo. Rusha kuna gongwa namna gani? Hey. Haya. Varani. Katikati pale unaokolewa vizuri kabisa hapa na Sadiki Espoir. Haya, wanakwenda tena Chabangana. Bado anao. Anauinua kule. Oh! Da! Merci Kiza alikuwa amekaa vizuri kabisa. Ameusua hata mpira ule pale. Bado tabu ipo pale pale. Etozo. Jaza haraka haraka chini chini tena. Anza tena Merci. Oh! Goal kick. Shoot off target. Oh. Hey. Kazini kwao kuna kazi. Dakika zinazidi kusonga 25 na kwenda 26. Kipindi cha kwanza R1 1 Mana Wembe 0. Haya, wanaanza haraka haraka hapa. Aleka Makolo. Huyu atakuwa ni Msha Makolo huyu. Kwa kichwa kizuri Ramadhani amepoteza, tuliza vizuri Isenda Method. Amepoteza mali ile pale. Anza tena vizuri kwake Delphi Saidi. Wekwa chini. Ni foul na gongo kuelekezwa upande wa timu R1. Haya, wanaanza haraka haraka hatari. Watozo. Offside. Etozo alikuwa tayari amekwisha otea. Ninga. Half time, kipindi cha kwanza kimemalizika. R1 wakitoka kifua mbele kwa bao moja dhidi ya timu ya Mana Kali, na Mana Kali wanajipongeza. Twende kwanza, alafu tutakuja kurudi na mbinu nyingine mpya. Mimi ni Charles, nipo na Seli.
Kasaco TV, we make it happen.
TV, hii ni Kasaco Cup. Kipindi cha half time kimemalizika bwana. Sasa tunakuja kushuhudia dakika zingine 45 za kipindi cha pili, timu ya Mana Kali na timu ya R1 Africa Sport. R1 bado anaongoza kwa bao moja dhidi ya Mana Wembe. Umekwisha anzishwa hapa haraka haraka, jioni nzuri sana hii, kibaridi kizuri kwa wenye afya njema.
Ikiwa bado unasumbuka, basi muombe Mungu atakuweka vizuri na mwili utakuwa safi. Mpira ni wa kurushwa kuelekezwa upande wa timu ya Africa Sport. Etozo rusha mpira ule pale kwake Merci. Etozo najaza huku kwake Merci, hatari. Merci ndani ya box. Merci anauinua kule namna gani? Bargos, aha. Off target shot kwenda mje, inakuwa ni goal kick. Arkola. Mabadiliko kwa upande wa timu ya Mana Wembe, taka kufanya sabu za haraka haraka. Amekwenda benchi Espoir Sadiki na amekuja kutambulishwa kwenye mchezo namba 6 Masiriji Simo, hamna ni Locha Pasta. Pasta Lucha jaza haraka haraka Etozo cheza na Merci, bado Merci heka heka zile. Merci anakwenda cheza vizuri pale, namna gani Zakayo anaushika mpira ule pale, chenga kwanza, anaondoa jahazi lile pale, lakini bado amepoteza kabisa namba 4 gonga swata ngena. Haya, wanaanza tena, twende vizuri kabisa. Jedone pembeni kwake Anania, Anania, Anania bado anaangalia, gonga chenga nzuri, lakini amekataa kabisa. Imani, Imani anajaza huko, anagongwa kichwa. Anania tena bado anao pembeni kwake Teofil, Teo anza nyuma kwake Lwama, Lwama anaujaza huko, namna gani amepoteza. Imani Etozo amepoteza, lakini amegongwa kiatu, ni foul. Refari anaweka chini nyinyi wawili, tulizeni mpira. Imani pamoja na Jadon na Makama
Sadika tasa anachunga wote.
najazwa haraka haraka huku, namna gani, gonga heda hatari, amepoteza Arkola.
Twende twende twende.
Jaza boli ile pale kwa Ramazani Masa, amekwenda mje, unakuwa na kurushwa faida kwa timu ya Mana Kali. Rusha haraka haraka kwake Imani Etozo, Etozo bado anza nyuma tena huku kwake Ramadhani Musa, pembeni kwake J Imani, wanaubutua huku, agongwa kichwa kizuri, namna gani unaokolewa. Tuliza vizuri nambari 11 Zakayo Chamba anauinua akitafuta Getre, bado unaokolewa vizuri mpira ule pale. Kasi cheza kwa kichwa, Makama pembeni huku. Haya, Zakayo, Zakayo gonga tobo, pitisha mpira ule pale, amegongwa kiatu cha shikaji, foul na yupo chini, yupo chini mchezaji wa Mana Kali.
Nani?
Wanaanza haraka haraka huku, Anania anautoa mtu unakuwa na kurushwa. Etozo pembeni pale, Etozo bado unatolewa nje, unarusha haraka haraka. Pasta amemzuia Etozo, ni Anania. Anania anaitwa Mateo.
Anauchonga vizuri mpira ule pale, tuliza kwa kifua namna gani Square. Haya, bado tabu ipo pale pale, Tozo anainua lakini unagongwa kichwa kizuri. Fuata tena mpira ule pale kwa kasi Anania anaondoa jaribio lile, unadumbukizwa tena kule na Mateo katikati pale, Makoma pembeni, umepoteza mali. Pasta jaza pembeni hapa, anza tena kwake Tozo, piga ni kupiga, amepoteza mali ile pale. Kasi anaangalia bado, Kasi anauchonga huku. Haya, Zakayo pembeni tena huku, namna gani amepoteza. Arkola Etozo anadumbukiza huku, kwa anakwenda sasa, namna gani anakwenda nao, shusha huku, kama inua, unagongwa kichwa. Makama tuliza mpira ule pale, anajaza kule, mchawi ni mwenye mbio, unafuatwa na Ramazani Musa, lakini golikipa Dekea anaunasa mpira ule pale. Haya, Arawani wanarusha mpira ule pale kwa Kelwama, tuliza vizuri mpira ule pale kwake Pasta ambaye ametokea bench. Anza pembeni hapa kwake Merci, piga ni kupige, foul. Ni foul. Nagongwa kuelekezwa upande wa timu R1. Mateo anaujaza mpira ule pale, unagongwa kichwa, unaokolewa. Bado Akembe Varane anaokoa mpira ule pale. Tuliza vizuri pale Varane, Sadiki utoa mji unakuwa wa kurusha kuelekezwa upande wa timu ya R1. Mpira unakuwa wa kurusha kuelekezwa upande wa timu R1. Hussein Dunia anarusha haraka haraka pale. Namna gani Arkola bado anao, amevuka. Gonga kwa Ketozo, anatanguliza mpira ule pale, hatari. Unaokolewa na Aleka. Haya, wanarusha haraka haraka, cheza vizuri lakini unaokolewa. Hey. Hey. Teo anautoa mje kwa kichwa tena na wakurusha kuelekezwa upande wa timu R1. Uwanja umejaa kweli kweli, mashabiki ni wengi kwa kuwa leo kuna mchezo mmoja. Makama anasimpa pale da. Hey, hey. Gonga vizuri lakini unagongwa kichwa da. Amazing kabisa. Wekana chini, refa anasema ni fair challenge. Teo gonga tena pale, bado papatu papatu, namna gani amepoteza, cheza vibaya. Ah, bwana da. Teo Tendo Bazambi Valente kuja kuzungumza na kocha Kadafi. Unajuana? Valente pia ni mchezaji, aliwahi kucheza na mpaka hivi anacheza veteran. Namna gani ananea, ameusua mpira ule pale, anafuata sasa Saidi Delfe. Saidi Delfe anatanguliza mpira ule pale, lakini nambana anakataa. Bahila Teofile, kona. Kona inagongwa kuelekezwa upande wa timu ya R1. Kipindi cha pili, kipindi cha lala salama, dakika ikiwa ni ya 10. Tunasubiri dakika zingine 35 tuweze kutamatisha.
Na kwenda kutoa maelekezo kwa anayegonga kona ile. Haya, tazama kona jinsi inavyogongwa. Nachongwa vizuri kona ile pale, gonga kichwa na kuokolewa. Namna gani? Hatari, Etozo bado. Etozo. Refa anasema ni fair challenge. Haya, wanakwenda sasa R1. Tanguliza mpira pale lakini amekataa. Namna gani? Haya. Varane anaogonga mpira ule pale lakini namna gani? Umekuwa mdogo sana ila wameuhaia. Kasi. Goko lakini anagongwa kichwa. Kasi tena ametuliza. Tuliza na paja pale. Anauinua akintafuta Getre. Getre anauinua huku. Tuliza vizuri pale Imani. Anza pembeni tena huku. Pasta. Haya. Wanakwenda sasa. Saidi Delfe. Gonga chenga nzuri sana. Wanakwenda sasa vijana wa Mana Kali. Tanguliza mpira ule pale. Varane Seleleka pale ameuokoa Aleka. Bado umo. Hoja kwenda mje. Tanguliza kule kwake Makama. Gonga chenga kwanza imekataa. Haya, Etozo sasa anakwenda. Unaokolewa. Babatiza referee. Kosa. Na yupo chini kabisa pale mchezaji Tofile Baila. Aliinua ndaruga lilimgonga kwenye mifupa ya mguu. Faul inagongwa kuelekezwa upande wa timu ya Mana Kali. Aleka vipi Katereza Etozo. Shuti imekuwa ndogo. Etozo anajaza huku akintafuta Espoir na magani, unaokolewa vizuri kabisa pana Anania. Unakuwa na kurusha. Hii. Ehe. Unarusha haraka haraka. Anakwenda nao Arkola. Hatari. Kwenda nao mje inakuwa ni goal kick. Namba 10 ambaye alianzia mje anapasha Anania Aleka namna gani Makama unatolewa mje na kurushwa. Makama namna gani amepoteza Etozo jaza huku unakolewa vizuri pale. Haya, anakwenda sasa namna gani Chabangana anauinua huku, lakini tuliza vizuri Sadiki Inonga Baka gongwa nje, mpira ule pale wa kurushwa kuelekeza upande wa timu R1. Dakika ndo hivyo tena na kwenda 15. Wanarusha haraka haraka. Espoir. Espoir bado. Espoir. Nazongwa zongwa na Anania pale. Foul. Mabadiliko. Amekwenda benchi Chabangana, anaingia namba 10 Jedone Hamisi. Refa anawaita wachezaji Anania pamoja na Espoir. Tulizeni jazba. Tulizeni jazba.
Mpira ni mariziano. Cheza mpira ule pale unagongwa kichwa kizuri ni Tozo.
Wene! Wene! Watu wanakoalea, wako wale. Watu wanakoalea.
Kwenye saa yangu hapa ameonyeshwa 5. Dakika 5 za nyongezo. Haya, free kick inagongwa tani, cheza kwa kichwa pale Varane Inonga. Unatolewa tena mje. Hey, tafsiri haraka haraka ni Manura. Hey. Haya, anakwenda kurusha nani? Ramadhani Musa. Anarusha mara hiyo ijaenda mbali, unagongwa kichwa na Teo Baila. Rudisha tena kule, unakwenda mje. Leteni, ingizeni mpira mwingine pale.
Wene!
Hii.
Watu hapo. Jata. Jata. Wene! Wene! Wene!
Wanakwenda kuokota wenyewe. Hali si shwari.
Cheza mbele, cheza mbele.
Wanaanza haraka haraka kwa Kilwama.
Toa baba, toa baba, vipi baba?
Anaangalia pembeni, Teo. Anza vizuri Pasta. Jedone. Pasta. Cheza vizuri namna gani? Teo. Methode. Pasta ameshika mpira ule pale. Namna gani bado? Papatu papatu zile. Oho. Ni hatari. Amepoteza. Haya, wanakwenda sasa. Butua mpira ule pale. Anania anatuliza kwa kifua. Anania bado. Anaanza nyuma huko kwa Kilwama. Nagonga vizuri huko lakini hakuna mtu. Unakuwa na kurusha kuelekezwa upande wa timu R1.
Tumwili nimesema
Narusha haraka haraka huko.
Jeti chama mwana sasa.
Hey. Foul inagongwa kuelekezwa upande wa timu R1.
Wene! Wene sasa.
Teo Byamungu. Chonga chini chini pale. Ah, vipi wewe? Dumbukiza pale lakini tena wameokoa wenyewe. Unarudishwa tena huko hatari. William sasa. William. William vipi? Anajaza huku kwa Kisenda Methode lakini ameshindwa kufikia. Kwenda chelewa kidogo. Anania anarudisha tena jamvi lile pale lakini unaokolewa. Haya. Teo anajazwa tena kule. Gonga kichwa kizuri. Tuliza vizuri nambari 20. Anakwenda na mpira ule pale. Isenda. Haya, wamepoteza Teo. Teo bado anazonga zonga, gonga huku.
Aweza kapiga filimbi huyo, aweza kapiga filimbi.
Ramadhani pembeni pale. Teo anauokoa. Mwene pembeni. Tuliza vizuri pale nambari 26. Bwencho. Alaka anagonga kwa lakini unagonga kichwa. Dumbukiza tena kingine pale. Wamepoteza. Haya, wanakwenda Ramadhani. Tuliza tena huku bado. Tabu ipo pale pale. Aha, wamepoteza. Wanaanza Teo Baila. Pembeni huku Isenda Method. Nadumbukiza huku lakini unafuata kwa kasi. Natolewa bado. Anagonga kichwa pale Anania. Nadumbukiza kule. Airuka kwanza. Offside. Ilikuwa tayari amekwisha otea. Na yupo chini mchezaji wa timu Mwana Kali. Kiashiria hicho bwana, amna muda wa kupoteza dakika pale. Ameumia kweli kweli. Ni nani? Ajikaze mtoto wa kiume Teo Byamungu. Amna kupoteza dakika, jikaze tu. Haya, wanaanza haraka haraka, tuliza vizuri Anania. Namna gani kapewa kisogo, amepoteza. Dumbukiza huko lakini amekataa. Da. Hey. Hey. Hey, hey. Isenda wewe, Isenda wewe. Namna gani? Okay, wanakwenda. Jaza majaro safi huku. William. William namna gani? Pesa imekuwa fupi. Amepoteza tena. Haya. Bado.
Tuliza mpira ule pale, William anafuata, anababatiza mtu, inakuwa ni goal kick. Tano zilizoongezwa tayari tatu zimekwenda, misalia moja na nusu. Dumbukiza pale, umepoteza vipi Manakali? Hey, hey. Bado eka eka zipo pale pale, mtoto atume dukani. Haya, wanakwenda sasa Manakali wanatanguliza mpira ule pale, bado anazongwa zongwa, sogeza nyuma, lakini umechukuliwa kiurahisi sana na mpira umekwisha. Dakika 90, R1 wametoka kidedea, ushindi mnono sana wa bao moja iliyopachikwa nyavuni na Getre dakika ya 32 kipindi cha kwanza. Tayari mchezo umemalizika na R1 wamekata tiketi kuendelea na mashindano haya. Tunasubiri Manakali ikiwa wanaweza wakapita kwenye best loss, maana wana pointi zao 4. Kwa hiyo hivyo ndivyo ilivyo. Ulikuwa na mimi Chazi Msambia Elengalela na kiongozi Sele. Bye bye, alamsiki.
Kasaco TV, we make it happen.